Waliokuwa wanasikia, unajiuliza waliokuwa wanasikia walisikia nini? Sio mimi naona nini sasa hivi. Yes, tumeelewana eh? Kwa mfano unasoma, ngoja niseme kingine, unasoma kwenye Biblia, unajua mavazi yame evolve, si ndio? Unasoma kwenye vitabu vya Musa neno suruali vipo kwenye Biblia? Neno suruali ipo, neno suruali lipo. Search kwenye Biblia yako ya Kiswahili. Ipo, lakini haijaandikwa trouser. Walipotafsiri Kiswahili nafikiri imeandikwa bridge, kitu kama hicho, lakini imeitwa iko suruali pale, na Haruni alikuwa anavaa suruali. Sawa. Na suruali kwanza ilikuwa ivaliwa na kila mtu, kwa sababu nguo ya kiculture ilikuwa sio suruali. Nguo ya culture yao ilikuwa ni nguo ambazo kama makanzu mpaka leo East na Middle East na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa anavaa suruali kwa sababu walikuwa wakiingia wapi? Wakiingia hekaluni hawatakiwi kupata kutoka na drop yoyote kwenye miili yao. Kwa hiyo anavaa nguo inaitwa suruali. Nitakueleza suruali yao ikoje. Hizo leo tunaziita bukta. Ni zinaishia hapa. Okay, ngoja niulize suruali. Nani leo akivaa nguo hapa anasema amevaa suruali? Kwa ili uelewe alichokisema, kwa anasema unaona zote hivyo hizo suruali amevaa nani? Mwanaume, tena amevaa kuhani. Kumbe ni nguo za ndani ambazo zinaishia hapa. Nguo alizosonewa nani? Haruni kuhani. Okay, leo ukisema suruali, kwaona Biblia imesema suruali avae kuhani, kwani ni mwanaume? Ngoja kwanza. Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja niulize swali. Kwa hiyo ukisoma mwanamke asivae mavazi ya mfasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Okay, si tunawaza nini leo? Tunawaza mwanamke asivae suruali na mwanamume asivae sketi. Hivi unafikiri Musa alikuwa anawaza hivyo? Umeelewa tayari? Kwa you visit their culture. Kwani walikuwa wanavaaje? Kwanza hawakuwa na suruali kama za kwetu. Umeona kwanza? Aha. Kwa hiyo it was not about trouser. Walikuwa wanavaaje? Nguo zinazo mpaka chini. Nitakwambia kwa nini walikuwa wanavaa nguo inayoenda mpaka chini, kwa sababu it was an abomination kwao kuchanganya nani vitambaa vya aina. Hapa ingekuwa nimefanya dhambi, si ndio? Kwamba unachovaa juu na unavaa chini inatakiwa iwe kama ni sufu iwe sufu, kama ni kitani iwe kitani. Sawa sawa, eh? Now njia rahisi ya kuepuka hiyo shida ni nini? Piga kanzu. Kanzu inaanzia hapa mpaka wapi? Chini. Okay. Kwa wanawake wanavaa, leo wengine wanaita sijui abaya. Hii nguo wanavaa Waislamu inaitwa abaya. Baibui. Abaya, anatumia abaya, na wanaume wanavaa zile kanzu zile. Okay. Kwa hiyo walikuwa wanawaza mavazi gani? Actually, na kulikuwa na reason. Utauliza zingine, shida gani ilikuwepo wakati huo? Nitakupa sababu mbili. Nitaanza na ya kwanza. Sababu ya kwanza ni kwamba wanawake walikuwa hawaruhusiwi wakiwa kwenye siku zao wafanye nini? Waguse hekalu, waingie hekaluni. Okay, sasa mimi nimekuja nimekuta dera la Mama Devi pale, kuhani wa Bwana, nikachukua nikakimbia nayo hekaluni. Nikamwambia amepigwa shoti hekaluni, chwa! Kapigwa shoti kwa nini? Kaingia na nguo najisi. Umeelewa sasa maana yake? Umeelewa maana yake? Okay, sasa angalia sisi tunapopoteza maana ya kile kilichokusudiwa. Sasa connotation yake is another thing we can start later, lakini tayari culture yao hatukuifikiria wakati tunasema. Kwa ukiona mtu amevaa suruali, dada amevaa suruali, hautaenda mbinguni, na sauti inashuka kidogo, maana huwezi kumtishia mtu kwenda mbinguni, hautaenda mbinguni. Inabidi besi iwepo. Sorry. Tunaelewa mpaka hapo eh? Because that's context ni muhimu. Actually, kama umesikiliza vizuri nikizungumza, nimezungumza mambo kadhaa. Kuna context ambayo ni nini? Ni kusoma tu ile sura nzima, si ndio eh? Si ndio eh? Maana nyingine ya context ni kuvisit walimaanisha nini wakati ule, tungeita historical context.
Umeelewa? Kwa kitendo cha kusoma tu hiyo sura nzima na kuelewa story nzima, that's a context, a context ambayo text imeandikwa. Hiyo ni moja, eh? Lakini kitendo cha kuanza kuwaza, kwani wakisema suruali wao walimaanisha nini? That's historical context. Nasema sasa, mtumishi, mbona inakuwa ngumu sana? Sio ngumu, ukizoea inakuwa rahisi. Bible study inakuwa ngumu kwa sababu we are not used to, you are not used for proper Bible study. In fact, kila siku tunafanya Bible study, kila siku. Issue ni kwamba we are not doing properly. Mkijadili maandiko ni Bible study. Yona alimezwa na samaki. Hey, say. Alikimbia Tarshishi. Hey, mnafanya Bible study hapo hata kama mnafanya vibaya. Tuko mpaka hapo, eh? Back to James 2:24.